Bwana, nimekutana na mwamba mwingine hapa katika viwanja hivi vya sehemu kubwa kuhakikisha kwamba napiga naye mastori. Bwana, inakuwaje?
Fresh ni aje?
Safi, kwema. Bwana, kwa niaba tu ya mtazamaji Asili Yetu TV tunaomba ujitambulishe kwanza.
Kwema kabisa. Mimi naitwa Nixon Mtewele, wengi wanajua kama Itacha, Ludewa Boy brand, yeah.
Yeah. Okay, wewe ni mmoja kati ya watu wenye media eneo hili, na mmoja wapo kati ya kazi ya media ni kusapoti na kupromoti vitu kama hivi. Kulikoni promotion imekuwa ndogo ya show hii?
Promotion imekuwa ndogo kutokana na msanii mwenyewe kwa sababu show imekuja ni haraka pia, halafu taarifa zimekuja za kushtukiza, kwa hiyo hata mwitikio wa watu unakuwa ni mdogo. La pia kwa upande mwingine akuomba support ya media.
Okay.
Labda sijajua, labda aliomba wenye mainstream radio, lakini sisi wa social media of course mimi sikuwa na taarifa kwamba anaomba ni msupport kupromote show yake, sikuwa na taarifa.
Kipi ambacho sasa wewe unakiona ambacho kinakuwa changamoto kwa siku ya leo na mpaka hivi majira haya hali ya watu ndio hivi?
Kitu ambacho nakiona cha kwanza, Ludewa ni watu ambao hatuna imani sana kwenye muziki.
Okay.
Ni watu ambao tunajivuta. Kama ukiangalia mpaka sasa hivi ukumbi hauna watu, na sasa hivi ni saa 3 naelekea saa 4. Ukumbi hauna watu. Kwa hiyo kitu kikubwa pia nafikiri PA hawajapiga ya kutosha, hawajapiga PA kabisa. Zaidi zaidi sisi kama halmashauri tuligusia kidogo kwenye PA ambayo tulikuwa tunahamasisha watu waweze kujiandikisha kwenye daftari la kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 ya mwezi wa 11.
Okay. Show kama hizi umesema kwamba kidogo upande wa Ludewa wagumu kwenye kujitokeza kwenye show. Ni show zote ndo zinakuwa na hali hii au zikipewa promo kidogo zinakuwa na nafuu?
Nafikiri ni promotion ambayo mtu anatakiwa ifanye na promoter ambaye anasimamia hiyo show inabidi awe promoter mwenye akili na IQ kubwa sana ya kuwateka watu wa Ludewa.
Okay.
Kwa mfano sisi tuna show yetu mwezi wa 12 Ludewa Stand Up Comedy tarehe 31, lakini bado mwitikio bado hujawa mzuri, ila nishukuru gari ambayo iko hapa nyuma yetu Omboro, wameweza kuwa miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kutusapoti katika show yetu ya Ludewa Stand Up Comedy. Vile vile CRDB pia ni watu ambao kidogo nao wamekuja kwenye fomu ya kutusapoti. Yeah.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru, bado tuko wote pamoja mpaka baadaye sana.
Nashukuru sana Asili Yetu TV, karibuni Ludewa, hapa ni nyumbani.
Asante sana. Bwana, niko na media mwenzangu hapa, anaitwa Itacha Media na ni mwenyeji wetu huku, lakini tumpige naye mastori. Amekwambia mpaka hali hii ni kwamba promo ilikuwa ndogo, lakini pia namna walivyoitengeneza mazingira, muda wa maandalizi pia ulikuwa mfupi sana. Kwa hiyo yote atakayejiri itabidi akubaliane naye mwenye show kulingana kwamba alitumia nguvu ndogo kwenye kupromoti show yake. Bwana, bado niko katika viwanja hivi kuhakikisha kwamba nitakuletea kila kinachojiri kupitia Asili Yetu TV. Endelea kuungana nami.